Asubuhi mtazamaji, tarehe 8 ya mwezi wa 8 2025, 8 8, sikukuu ya wakulima. Jamani, umejiandaa vipi leo kwenda kushangaa maonyesho mbalimbali ambayo yanaonyeshwa kwenye sehemu mbalimbali katika viwanja mbalimbali Tanzania nzima? Kwa hapa Arusha bwana, viwanja vya nane nane vinapatikana pale Themi Njiro. Wewe umejiandaa kwenda kutazama baadhi ya vifaa mbalimbali na biashara mbalimbali ambazo zinaonyeshwa na wakulima wetu? Sisi tumejiandaa vema. Tukishamaliza hapa tunaenda kujoin pamoja na wao. Karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa kuanzia tarehe 25 Agosti mpaka tarehe 29 Agosti. Endelea kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Uko nami Pendo Godson. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema kwamba NDC ya wataka ukulima kujitokeza maonyesho ya nane nane Dodoma kwa ajili ya kujifunza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Rais Daktari Samia amwaga bilioni 221 ujenzi miundombinu ya barabara Shinyanga. Soma katika ukurasa namba 2. Kauli tata za Ndugai. Siku moja baada ya kifo chake aliomba kusindikizwa kwenda kutembelea kaburi la mama yake, lakini pia alijitabiria matatizo, kwani 2020 baada ya uchaguzi wa ndani wa chama alipitia wakati mgumu. Simanzi ya tawala waliokuwa wabunge waendelea kutoa salamu za rambirambi. Soma katika ukurasa namba 4. Kuzikwa Jumatatu Kongwa. Lakini pia ACT Wazalendo Chaumma kuingia kusaka urais Oktoba kule Salum Mwalimu, huku Mpina CCM yapewa salamu. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Mwanahabari hapa anasema kwamba bodi ya pamba ya watahadharisha wakulima kufuata sheria za kilimo. Soma katika ukurasa namba 2. Wizara ya Nishati yatakiwa kusimamia ufanisi wa miradi. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Ndugai kuzikwa Jumatatu Kongwa. Spika Tulia amesema mwili utaagwa katika viwanja vya Bunge kesho Jumapili kabla ya mazishi. Lakini pia amtaja kama kiongozi aliyekuwa na msimamo bila kuyumbishwa, tabia ambayo yeye pia aliiga kutoka kwake. Lakini pia awakaribisha waombolezaji katika shughuli hiyo ya kuaga na mazishi. Soma katika ukurasa namba 3. Tuhakikishe vijana wanapata mafunzo ya ufundi stadi, Majaliwa. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Majira hapa anasema, gazeti huru la kila siku, anasema kwamba Wizara ya Fedha yaita wananchi nane nane kupata elimu ya kodi. Wizara ya Fedha yaita wananchi nane nane kupata elimu ya kodi. Soma katika ukurasa namba 3. Samia aiwezesha PBPA kuokoa mabilioni ya fedha. Lakini pia Chaumma yatamba kuchukua dola uchaguzi Oktoba mwaka huu. Shauri lililofunguliwa na bodi ya wadhamini Chadema laendelea. Soma katika ukurasa namba 4. ACT yampitisha Mpina kwa kishindo kuwania urais. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili hapa la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba zaidi ya watalii 98,000 waingia Zanzibar mwezi Julai. Soma katika ukurasa namba 3. Ndugai kuagwa Jumapili, lakini jeshi la Sudani la waua wa mamluki wa Colombia. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini CPA Kombo awapongeza watendaji madawati ya jinsia watoto. Soma katika ukurasa pia namba 3. Gazeti la Uhuru Vijijini ni kiongozi mwenye msimamo hayati Ndugai alizaliwa mwaka huu 1963 hadi 2025 alipotuaga tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Lakini waziri mkuu atoa maagizo kuhusu mafunzo ufundi stadi. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la mwisho asubuhi ya leo, anasema kwamba siku 12 za moto CCM walioongoza kura za maoni uhalali wa ushindi wao kumulikwa kwa VAR, lakini vikao nyeti vaingia kazini. Soma katika ukurasa namba 2. Washindi CCM kura za maoni watoweka, wafuasi wa charuka. Lakini pia barabara mpya za mwendo kasi zageuka soko. Barabara mpya za mwendo kasi zageuzwa soko, zaharibika kabla ya kuanza kutumika. Soma katika ukurasa namba 3. Hii ndio nane nane tangu kuanzishwa hadi leo. Soma katika ukurasa namba 5. Nikushukuru sana magazeti ya asubuhi ya leo nimekusomea machache kati ya mengi. Nunua nakala yako kisha ukapitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Mpeleke mwanao pale akapatiwa matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema.